La maombi, mwezi wa pili tukaja na somo la unyenyekevu, mwezi wa tatu tukaja na somo la hekima, mwezi wa nne tukaja na somo la sadaka, mwezi wa tano tukaja na somo la imani, mwezi wa sita tukaja na somo la utathibitika, mwezi wa saba tukaja na somo la sikumbuki, lakini kuna somo tulifundisha mwezi wa saba, na sasa hivi tuko mwezi wa nane tunafundisha somo la sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haya masomo yote yalipita na wale walioyafuatilia kuna vitu vingi walipata, na kwa niaba ya wale ambao hawakusikia, kuna siku nitaamua kuwatajia maandiko ambayo ni mengi tuliyasoma kupitia masomo yote. Itakuwa ni siku tu ya kuwatajia maandiko ili muweze kupitia na muweze kupata vitu vitakavyowasaidia, maana Mungu akishasema kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu, bali ataishi katika kila neno litokao katika kinywa cha Mungu. Lazima tujifunze kanuni za kuwa tunakaa na kukalili maandiko na kuyashika na kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Na kama Kolosai sura 3 ule mstari wa 16 ulivyosema, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ni lazima pia tujifunze kukaa na maneno ya Mungu mengi. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la sheria, na somo kuu la leo tutalipata katika Methali ile sura ya 7 na ule mstari wa kwanza, na unasema, mwanangu, yashike maneno yangu na uziweke amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria zangu kama mboni ya jicho lako. Mungu alituambia tushike sheria zake kama mboni ya jicho letu. Na katika maisha kuna sheria mbalimbali. Kuna sheria katika kazi, kuna sheria za ndoa, kuna sheria za biashara, kuna sheria mbalimbali. Na kuna sheria za wazazi wanapokulea, kama Mungu alivyosema, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu. Hizi zote ni sheria ambazo ziliweka. Kwa hiyo ili uishi maisha mazuri na maisha ya amani, ni lazima katika kila ngazi ambao Mungu alikuweka kuishi, uhakikishe unazishika sheria ambazo Mungu amekupa. Kuna sheria unaweza kupewa na wazazi wako, na kuna sheria unaweza kupewa na taasisi na kampuni na kanisa. Na ili uishi vizuri kwa amani ni lazima uzishike. Kwa hiyo tunapoongelea somo la sheria, hatuongelei tu sheria za Mungu, tunaongelea na sheria za maisha ya kibinadamu. Sheria kubwa ambayo Mungu alitukataza pia ni kujitenga na uovu. Siku moja nilipata neema nikaenda kutembelea jangwani kule. Wakati natembea jangwani nilikuta vijana wengi wako katika vichochoro wamekaa, wengine wanavuta bangi, wengine wanavuta madawa kulevya, wamekaa kule wamelala ovyo ovyo tu. Nikawaangalia sana. Vijana wengi naongea na nyie kwenye mitandao, msipende kuishi maisha ya kuiga. Usiende mama amekulea akakufundisha sheria, ujiepushe na uovu, lakini ukakuwa unakutana na marafiki wanafanya vitu vibaya na